Ya leo kuelekea siku yetu ya kesho. Pili, nipende kuwakaribisha viongozi waliokuwa katika meza kuu hapa. Tunaye makamu wa rais wa Yanga, kaka yetu ndugu yetu Arafat Haji. Tunao pia uongozi wa Wasafi Jogging, tunao viongozi wa makundi mbalimbali ya jogging, lakini pia tuna mkurugenzi wa sera na mipango kutoka kilimo. Kama mnavyoona mabango haya ya mama Mheshimiwa Rais na ujumbe maalum ambao unatoka Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo leo tumesheheni kweli kweli, na ukiangalia idadi ya watu waliohudhuria unaona kabisa hii ni jogging. Kwa hiyo binafsi niwashukuru sana. Tulianza pamoja siku za mwanzo kabisa, kuna ambao hawakuwa wakasema hii nguvu ya soda tu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wanaona nyumi inaongezeka, afya za watu zinaimarika, na hiyo ndio maana ya klabu ya Yanga. Niliwaambia kwamba hii sio klabu ya football club, hii ni sports club, na tulichokifanya leo hapo kiko ndani kabisa ya wanasema ile katiba yetu, hatujatoka nje. Hata kama tukiamua kuanzisha boxing pale bado na sports club. Hata tukiamua tukusanye watoto wacheze makida makida, bado ni nini? Michezo. Siku si nyingi huko mbele tutakuja na kitu kingine kizuri kipya tu, kizuri kabisa. Yaani mpaka ifike wakati hapa Jangwani mtu akifika hapa anatembea kwa adabu. Akifika maeneo haya karibu hapa anasema nimepita kwa wana michezo. Ukimpora mtu unakimbizwa hapa mpaka Chalinze, watu wana wewe mdogo mdogo. Ukijifanya unajua unarukiwa, unapigwa za Bruce Lee na nini. Ukijifanya wewe mbabe unachezea la chemba. Itafika wakati huo. Kwa hiyo hii jogging tulioanzisha, niliwaambia watu haipoi, haiishi. Na hapa ndio kwenye cheche moto utatapakaa nchi nzima. Basi baada ya kuwashukuru, nisichukue muda wenu mwingi, najua tumechoka na mmetuvumilia sana. Naomba nimkaribishe mkurugenzi kutoka Wizara ya Kilimo atuambie kwa uchache kabisa mabango haya ambayo tumeyabeba yana ujumbe gani, maana yake ni nini, na tujiandae kwa lipi. Karibu mkurugenzi.
Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Makamu mwenyekiti wa makamu wa rais klabu ya Yanga, ndugu mratibu wa jogging, viongozi wengine mlioko hapa na wanachama wote na wapenzi wa Yanga, kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa leo, kwa sababu pia ni mara kwa sana. Na wengine wanaweza wakanishangaa kwamba wewe mzee mbona ameonekana namna hii? Hapana. Nitawapa siri kidogo. Mwaka 75 wakati Yanga imefunga Simba nadhani 2-1, kaka yangu alikuwa mshabiki mkubwa wa Simba. Sasa alizimia kidogo, na wakati naongea ongea, kumbe na mzee naye alikuwa ni Simba mzuri, kwa hiyo alitoka, nilipigwa sana. Nilipigwa, lakini mnaelewa kwa nini namaanisha nini. Kwa hiyo hizi ni jezi tu na nini, lakini sio hivyo. Kwa hiyo ni mdau wa huku pia. Yeah. Of course. Sasa mimi kama mlivyotambulishwa ni kwamba natoka Wizara ya Kilimo pale. Sasa kwa mwaka huu Tanzania imekuwa mwenyeji wa jukwaa kubwa sana, jukwaa la kilimo linaitwa Mapinduzi ya Kijani Afrika. Jukwaa la Mapinduzi ya Kijani Afrika, Kiingereza chake kinaitwa ni African Green Revolution Forum. Sasa huo ni mkutano mkubwa sana ambao utafanyika hapa Tanzania kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 2023. Sasa mkutano huo unawaleta